Leo nataka tuangalie mambo ambayo yanasababisha asilimia kubwa kuweza kuvunja au kuachanisha mahusiano. Kama una mwenza wako hapo, mume wako, mpenzi wako, basi huna budi kuacha kusikiliza video hii, maana imebeba ujumbe ambao unaweza kukusaidia wewe kujua viashiria vya kwamba hupo kwenye dalili ya kuachika ama kuachwa na mpenzi uliokuwa naye. Ni vizuri kumwangalia mpenzi wako kwanza usoni kabla kusikiliza video hii. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza ya kuhisi kwamba wewe unakwenda kuachika, utaona viashiria hivi kwa mara ya kwanza. Kiashiria cha kwanza. Kiashiria cha kwanza tunasema ni kupungua kwa mawasiliano. Kupungua kwa mawasiliano baina ya wapendanao ni dalili mojawapo ya kwamba unakaribia kuachika. Hebu jiulize, mume wako au mpenzi wako alipenda kukupigia simu mara ngapi kwa siku? Lakini baada ya muda unaanza kuona mabadiliko hayo. Hii inakupa picha kwamba mahusiano yako yako kwenye hatari ya kuweza kuvunjika ama kusambaratika. Ni vizuri sasa kuchukua tahadhari mapema ya kumsemesha mwenza wako na kuzungumza naye kwa kina ili ujue ni hatua gani za msingi ama kutatua changamoto ambazo zipo baina yenu kabla ya kuweza kufikia hatua ya kuachana kabisa. Dalili ya pili, kukosa kujali ama ujali. Ya pili, hapa tunasema ni kukosa kujali ama kujaliana. Hivi jiulize, alikuwa anakupigia simu mara kwa mara kutaka kujua umekula, umelalaje, umeshindaje. Lakini kwa sasa mahusiano hayo unayaona kabisa yanapungua. Hii ni ishara kwamba kuna tatizo katika mahusiano yako. Unachotakiwa kukujua kwamba huyu alikuwa na tabia ya kunijali usiku na mchana, lakini sasa hivi kimetokea nini? Hiyo ni ishara kwamba mahusiano yako yapo kwenye hatari kubwa ya kuweza kuvunjika ama kutokomea kabisa. Dalili ya pili, migogoro ya mara kwa mara. Hapa tunaposema migogoro ya mara kwa mara tunamaanisha nini? Hapa tutasema migogoro ya mara kwa mara. Hapo nyuma nyie mlikuwa mgombani kabisa, lakini kipindi cha sasa kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuachika ama kuachana. Na hakuna chanzo cha msingi ama kisababishi cha msingi kinachoonyesha kwamba nyie mna haja ya kugombana. Vyanzo ni vya kijinga na vya kitoto, hali ambayo inapelekea kuweza kugombana mara kwa mara. Hiyo ni kiashiria ama dalili mojawapo ya kwamba penzi lako liko kwenye hatari ya kuvunjika. Hivyo chukua tahadhari mapema kuweza kusuluhisha migogoro hiyo kabla ya kuleta madhara makubwa zaidi. Jambo la nne, kutokuwa na furaha na mwenza wako. Maana yake kutokuwa na furaha na mwenza wako. Imagine, kabla ya kuwa kwenye mahusiano mlikuwa mna furaha na kujaliana kila mmoja, lakini kwa sasa unajikuta tu hauna furaha na mwenza wako, haumfurahii na wala huna amani naye. Hiyo ni ishara ya kuwa penzi lako ama uchumba wako ama ndoa yako au mahusiano yako kwa jumla yako hatarini kuweza kuvunjika ama kuachika. Kwa nini kuna ukosefu wa furaha baina yenu? Maana yake ni kwamba kuna viashiria vya mmojawapo kuonesha usaliti kwa mwenzake, ama kuna taarifa za mwenzake kuweza kuzigundua, hali ambayo inawakosesha furaha katika mahusiano yenu. Ni vizuri kuchukua wasaa kuweza kuzungumza tofauti zenu kabla hamjaamua kuzipeleka kwa wazee ama mabaraza ya kidini kwa ajili ya usuluhisho zaidi.
Dalili ya tano, kuwa na usiri. Hapa tunaamini wakati mlipokuwa kwenye harakati za uchumba ama kutongozana, kulikuwa kuna usiri mkubwa sana. Lakini kwa sasa usiri huo haupo. Kwa maana kwamba tunaamini nini? Mwenzako alikuwa anakushirikisha kila jambo, kila hatua kuhusu familia yake, kuhusu familia yako, kuhusu mienendo yenu, kuhusu bajeti zenu, kuhusu benki zenu, kuhusu kipato chenu, kila kitu. Lakini kwa sasa kumekuwa na usiri mkubwa sana. Hali hiyo ya usiri inaashiria kwamba kuna jambo nyuma ya pazia la kutokuaminiana, la kukosa ujali ama kupungua kwa mawasiliano, hali ambayo inaweza kupelekea kutokuwa ama kuwa na usiri kwa baadhi ya mambo, hasa mambo ya muhimu ya mwendelezo katika familia ama katika mahusiano. Hivi ukikuta mwenzako ameanza kuwa msiri, pengine simu yake inatupwa tupwa ama kuificha, kutoa sauti, kupunguza milio, kuongea kwa kuhofu, basi inaweza kukupa kuna kiashiria nyuma ya hilo ambalo kinaweza kusababisha mpasuko ama kuvunjika katika mahusiano yenu. Sita, mara nyingi mlipenda kutoka pamoja, lakini hapa unaanza kuona dalili ya kupungua kutoka out pamoja. Alikuwa anapenda kukutoa out, alikuwa anapenda kukupeleka sehemu nzuri kwa ajili ya kuvinjari, kufurahia na kurefresh. Lakini kwa sasa amekuwa hayuko busy kiasi kwamba ikapelekea kabisa kuweza kushindwa yeye kukutoa wewe out. Hivi swala la out maana yake linapungua, kitu ambacho tunaamini kabisa hiki ndicho ambacho kinaonesha dalili ya kuweza kuwa umeelekea kwenye harakati za kuachika, na mlango huu unaweza ukawa unatumiwa na wengine uko walipo. Kwa hiyo ukianza kuona mwenza wako ameanza kupunguza viashiria vya kukutoa out bila sababu ya msingi, bila kizuizi chochote, unatakiwa ujiulize hupo kwenye dalili ya kuachika ama kuacha. Jambo la saba. Jambo hili la saba ni lazima tulisemee kwa pamoja. Kwa nini? Mlikuwa mnapanga malengo yenu pamoja, lakini hapa tunasema kupungua kwa ushirikishwaji wa kifamilia, ushirikishaji kibiashara, ushirikishaji uwekezaji, elimu na kadhalika. Alikuwa anapenda kukushirikisha kila hatua, lakini kwa sababu ya kuona kuanza kupata haya mambo nje huko, ameanza kupunguza ushirikishwaji wa familia, yaani taarifa zinazohusu familia yake ama familia yako. Ukianza kuona vitu kama hivyo, maana yake kwamba hapa kuna ashiria cha kuweza kuvunja ama dalili ya kuweza kuvunja mahusiano yako. Ikumbukwe ziko dalili kadha wa kadha zinazochangia mtu kuweza kuvunja mahusiano yake, lakini hizi ni baadhi tu ya dalili hizo ambazo wengi wanawezekana wakawa wanazipuuza, lakini zikawa zina hatari. Usikimbilie kuhukumu, kikubwa fanya uchunguzi wa kina, jiridhishe, kisha chukua hatua. Nikuombe uweze kusubscribe kwenye chaneli hii, niambie ni katika hizi dalili saba, dalili hipi ambayo wewe unahisi kwenye mahusiano yako hipo au ilishawahi kutokea kabla ya kuwa imara na kuimarika katika mahusiano yako ya kifamilia ama ndoa. Ni wako Steven, karibu tena kwenye video inayofuata. Yako mengi ya kujifunza kwenye channel hii. Wewe bonyeza subscribe, bonyeza kengele hiko ili uweze kupokea maarifa haya ambayo hulipii hata shilingi. Ni muda wako na saa yako tu ya kuweza kufuatilia masomo haya. Asante na nikutakie siku njema.